Yes, bana, unaisikiliza Planet Bongo East Africa Radio, tupo live tayari, ni saa ya pili, saa 8 na dakika 6 kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, 88.1 FM. Singida wanatusikiliza kupitia 101.4. Vuvula la Hamadi Ali Sheneida Madee limetoka kulia hapa, na aina ya muziki ambayo tulikuwa tukiusikiliza, watu wamechapa hapa, piano style zimekaa. Hii ndio ilikuwa inaitwa nini? Kwaito au ilikuwa inaitwa nini wakati una release?
Hiyo ilikuwa inaitwa Kwaito.
Okay.
Yes, ni Kwaito kipindi kile. DJ Maphorisa anaunguruma Afrika nzima, kila unapoenda uhuru uhuru uhuru. Tukaona bwana, ngoja na sisi tukatafute huo uhuru na sisi tuwe huru.
Oh yeah.
Tukaenda kwenda, kumbuka nilikuwa na kina Chege na wao walikuja na wimbo wao pia ambao nao ulikuwa ni Kwaito. Tulikimbiza sana, tulikimbiza sana kiasi kwamba mpaka machizi wengine wakaona mbona wao tu wana nao wakafata nini, tukaenda sawa, muziki ikawa sasa inachezeka sana club.
Kumbe ya mapiano si tukio jipya kama ndo hivi.
Sijawahi kujua kama ni tukio jipya hapa kwetu ama ni namna gani, kwa sababu nashindwa kutofautisha. Yaani huwa naishia kati nikitaka kutofautisha, lakini wenyewe ukiwaambia nakwambia hiyo ni Kwaito, hiyo ni amapiano.
Okay, na nilichokuwa namaanisha ni kwamba mlikuwa influence na hiyo ama hiyo Kwaito style kutoka South Africa mkafanya.
Kwaito.
Yes, kwa sababu ndo muziki wa huko huko.
Na hawa sasa hivi pia mapiano sound imewavuta kama ninyi mlivyofanya. Kwa hiyo so kitu kipya.
Sio kitu kipya kiukweli, ni kweli.
Kwa hiyo wa South Africa wamefanikiwa sehemu basi, maana wana aina mbili za muziki ambazo zimetuzuzua hapa.
Nafikiri pia kwa swala la kufanikiwa South Africa sio tu kwenye music, wamefanikiwa vitu vingi haswa kutupita sisi. Nafikiri hivyo ni vitu vya kawaida, kuanzia tamaduni zao, nchi yao, the way inavyoendeshwa, mazingira. So ukija kwenye mpira pia wao wako level za juu kuliko sisi. So ukija kwenye music nafikiri wamefanikiwa kwa asilimia kubwa. So sisi kuwaangalia wao na kuchota kilichokuwa chao kufanya huku ni kawaida ya kuchota kwa ambaye anajua.
Oh yeah. So kwa sababu wametuzidi na unakiri hapa Madee, bado Fid Q ana kigugumizi, hajui nini la kufanya. Au sio bana? Msukumo umekuwa mkubwa sana. Wewe kama mshikaji wako unaweza ukamshauri nini?
Bwana jana leo asubuhi kanchamba sana. Unajua jana nilijaribu niliulizwa swali sehemu la namna kama hiyo, nikasema mimi siwezi. Mtu aliniambia unaweza kufanya amapiano, nikamwambia mimi siwezi kufanya mpaka Fid Q afanye. Bwana kumbe kaisikia bwana. Bwana leo nimechambwa mimi.
Kila palipo na jina la Fid Q lazima afike sasa hivi.
Nimechambwa sana. Kwa hiyo ni mziki wa biashara, unajua sasa hivi trending ipo huko, watu wanataka kufanya biashara zao, na biashara inayoonekana kwa urahisi kabisa ni hiyo amapiano, kwa sababu hata yule ambaye hajui kuimba, hajui music, akiwekewa beat ya mapiano,
Kosa kwa wasanii wetu kufanya muziki wa mapiano.
kuna kosa, si ni biashara hiyo, ni biashara wanafanya, kwa sababu hata kuna kipindi kuna muziki fulani hivi wa Nigeria ule ulitambaa sana hapa, lakini ukaja ukaondoka.
Afrobeat hizo.
Ukaja muziki mwingine labda say kuna muziki mingi ambayo ilipita, kuna dance ilikuwepo kinapendwa sana, taarabu ilikuwepo inapendwa sana, zimeondoka. Kwa hiyo kuna muda wake kunakuwa na aina ya music, unakuwa una trends kwenye biashara kabisa. Kwa hiyo mtu kufanya hiyo, kufuata hiyo sio kitu kibaya, lakini huwa mimi nasemaga kila siku kwamba kitu kikiwa kimepitiliza sana nayo ndio inakuwa ni tatizo. Kama dawa zikiwa nyingi inakuwa ni tatizo, chakula ukishiba sana inakuwa tatizo. So hata mapiano zimekuwa nyingi, ndio maana yes, yeah, ni kweli kabisa.
Hata ukipenda sana nayo inakuwa tough.
Bwana, mbona umekuwa hivyo sana siku hizi, lava lava sana?
Simeongezea tu kaka hapo.
Kwanza nilipoingia ni sana nimeshangaa huo mshati.
Wewe msasa unaonaje? Wakutakata, wakumwagika.
Nikasema mbona kama katukataa hivi. Fresh. Kwa hiyo kitu kikizidi sana kinakuwa hivyo. Kwa hiyo hata hii kwa sababu kwa nini tunaongelea hapa?
Noma sana.
Kwa sababu tunaona kama imekuwa too much.
Yeah.
Lakini mimi sasa sitaki kusema ni too much sana au sitaki kuwalaumu. Naangalia namna ambavyo wao wanatoa fedha zao kutafuta fedha zao zirudi.
Si ndio?
Na ukiangalia anytime soon inaweza ikaondoka mapiano.
Yeah. Yeah, itaondoka tu. Haiwezi kukaa muda wote, itaondoka tu.
Sasa hivi ni kama mwaka wa tatu tuko nayo.
Yes, katika watoto ambao wamekaa muda mrefu kwenye nchi nafikiri ni amapiano.
Oh yeah.
Amapiano amekaa sana.
Nilikuwa nikiwaambia jana kwamba wakuikataa ama kwamba Hii sound ya mapiano si ya redioni. Yaani mimi ninavyoona ni mziki wa club, mziki wa mabatani huko.
Uko sawa? Uko sawa. Mimi bwana sikutoka miaka mingi sana. Kuna siku nilitoka nikaenda club, kuna dude moja likapigwa hivi. Si linaitwaje lile? Nikaona watoto naliimba. Nikauliza wimbo wa wapi?
Nimesikia wapi?
Mwenyewe nani? Nikaambiwa bwana huyo si mwana fulani wa hapa hapa ujue.
Okay.
Mwana fulani huyo bwana. Nikaona kwa kumbe hizi nyimbo ni huko. Wewe lete huku tu magoma, achana na kule.
So Chino wana Mani huyo.
Wewe sasa utamwambia nini mtu kuhusu Chino?
Bwana MADEE, najua katika ukuaji wako umekaa na watu wengi sana, na kitaalamu wanasema mafanikio yetu 80% yanatokana na mazingira, watu tunao deal nao kila siku, alafu hiyo 20% inabaki kwenye uwezo wa kile ambacho tunakifanya. Sasa umeishi na washikaji pale Tip Top, una ufundi huo wa kudeal na watu vijana tangu miaka hiyo mpaka sasa. Nini umejifunza so far kwa wale ambao walifeli, lakini vile vile kwa wale ambao wamefaulu ama wamefanikiwa kwenye maisha yao? Kutoboa kwenye Bongo Flava kunasababishwa na nini? Uwezo unakwamisha wengi wao, ni attitude yao, namna ambavyo wanadeal na watu, ama ni kitu gani?
Cha kwanza, ukiwa umeshafahamu kuimba, hiyo sio tatizo na wala sio big deal sana, kwa sababu hao ni wapo wengi sana. Mwenyezi Mungu hajawanyima watu vipaji wengi sana kawapa, lakini kuna kitu kimoja ambacho ndio kinakuwa, yani mtu anabarikiwa, yani subira pamoja na nidhamu. Hivi ndio vitu ambavyo watu wengi wanavikosa.
Hiyo kutokana na uzoefu wako sasa, namna ambavyo umeishi nao.
Yes, kwa mimi sasa, kwa mimi subira na nidhamu, hivi watu wengi sana wanavikosa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo wanaposhindwaga kutoboa. Anaweza akatokea mtu tu leo pupa tumjui, lakini pupa akasikika nini, umesikia dude lake bwana, dude mbona mwana gani au mwana fulani ukalipiga hapa, lakini baada ya siku kadhaa likaondoka na yeye pia ukawa humsikii tena. Inawezekana huko ambako alikotoka au watu ambao wanaishi nao ambao wamemfanya mpaka amesogea hapo, labda hakuwa na maelewano nao mazuri, kwa hiyo kurudi tena wanaogopa kumrudisha kwenye ile njia kwa sababu wana huyu tukimrudisha tena atatufanyia kama aliyotufanyia. Labda alikuwa anaitwa kwenye shows afiki, tu kwenye interview afiki, anakula sana vitu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinashindikana watu wengi sana kwenye utobozi, especially kwenye muziki wa Bongo Flava. Unakuta mimi namsimamia kijana, mimi pia nimehaso, najua pilika pilika zote. So ninapoona sasa wewe unataka ku over, yani unanilazimisha mimi nifanye kitu ambacho najua kabisa hiki huyu akifanya atutoboi, atufanye chochote, afu akifanya, so mwisho wa siku mimi nakuona maisha napunguza kasi. Kupunguza kasi na maana wewe hautoboi. Mfano si huyu hapa Maarifa amenicheki mimi mwaka huu, lakini nimekuja kumjibu miaka miwili mbele message yake.
Do. Sasa nini unamfanyia hivyo mzee? Miaka miwili bro.
Yani sikuwa namfahamu, lakini the way anavyoonyesha kila siku ananitumia message, the way ninavyosoma zile message zake naona huyu mbona mtu tofauti, mbona hakati tamaa, mbona, kwa sababu mimi sinapata message nyingi za madogo, kwa hiyo sometimes naachana nazo kwa sababu naona sawa na kila sababu ya kuwasaidia, lakini sasa mbona uwezo huo sina. Kwa hiyo naamua ili nisiwaumize, nisiwajibu chochote na kula buyu.